Basi mpenzi mtazamaji, kama ilivyo kawaida, tunaendelea kufanya feasibility study, japo kuna mvua zinanyesha, lakini sisi ni wakulima. Ukiwa mkulima, mfugaji, kwa hiyo usiogope mvua, maana mvua ndiyo baraka zenyewe. Tunaangalia maeneo yetu haya kama unavyoona, tuna kilimo pia cha migomba kama unavyoona hapa. Lakini huwa napenda kushauri mkulima yoyote kabla hajafanya maamuzi ya kufanya jambo fulani katika eneo lake, basi apate ushauri kutoka kwa wataalamu mbalimbali, afanye research, biashara gani ambayo itamfaa zaidi, italipa zaidi, sababu lengo kubwa tupate faida, tupate faida. Sasa unaweza kuchanganya pia kilimo hiki cha migomba, lakini pia humo humo ndani ya migomba unaweza ukaweka mabwawa ya samaki na maisha yakaendelea. Sasa hapa kama unavyoona, hili eneo lote la ekari karibuni 30, 25 30 lote tutalifanyia uchunguzi. Tutakapopata majibu tutajua nini cha kuweka, nini cha kufanya. Kama ni samaki tunaweka samaki wa aina gani, na hawa samaki tunafuga katika mabwawa ya aina gani. Kwa hiyo leo tunafanya feasibility study, lakini bado pia tutafanya research juu ya udongo. Ndani ya udongo huu kuna nini? Ndani ya maji yaliyopo hapa kuna nini? Ndani ya mabwawa yaliyopo hapa, kwa mfano pale tuna bwawa letu kubwa. Njoo tusogee huku, tusogee huku, twende moja kwa moja mpaka kwenye bwawa letu pale, tuwapeleke watu waone. Mpenzi mtazamaji, tunaloa mvua lakini usiogope. Hii ndio kazi yenyewe. Haya, wapandishie huku juu kabisa. Yes, tuna eneo hili ambalo pakwa hivi ili waone na huku bwawa letu pia. Eneo hili lilichimbwa kwa ajili ya kutunza maji na matumizi mengine mbalimbali. Lakini leo tunakuja kufanya utafiti kwa ajili ya kuona kwamba tunaweza kufuga samaki, tukajaza maji, halafu tukaweka mbegu, je, itakuwaje? Lakini hatufanyi hivi kwa kubahatisha, lazima tupime kwanza. Ndio maana leo tumekuja hapa, tuko na data kamili, tunaenda kufanya experiment nzuri kabisa ili tugundue kwamba eneo letu hili, je, linafaa kwa kufuga samaki? Basi asanteni sana. Sisi tumemaliza kufanya feasibility study, bado tunaendelea kuzunguka kukagua eneo na tutaenda katika kituo chetu cha kufanyia experiment kwa ajili ya kupata majibu. Tutakapopata majibu, tutarudi tuwaambie tena nini kinachoendelea. Kumbuka huku ni wilaya ya Chato, sio Dar es Salaam. Wengi mmezoea kuniona Dar es Salaam, hapa niko Chato. Ni mbali kutoka Dar es Salaam, unapanda ndege masaa 2 huko angani tu, kwa hiyo ni mbali. So yote kwa yote tumekuja kutafuta uwekezaji. Je, tunaweza kufanya uwekezaji mzuri wa namna gani ili tuone fursa za hapa? Vipo viwanda vingi vya samaki katika maeneo haya, kwa hiyo soko la samaki lipo. Bado pia zipo ndege zinazotoka Geita kwenda moja kwa moja mpaka, I mean kutoka Chato kwenda moja kwa moja mpaka Dar es Salaam, na bado uwanja wa Chato unaweza, ambao ndio wa Geita, unaweza ukawa sosi kubwa ya kutoa samaki hapa moja kwa moja mpaka nchi za nje. Lakini bado pia tunaweza tukauza samaki ndani ya nchi yetu. Mahitaji ya samaki tunahitaji tani 800,000, lakini mpaka sasa tunazalisha tani 400,000 tu. Kwa hiyo soko la samaki lipo ndani na nje ya nchi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Naitwa Sir Wilson. Usisahau kusubscribe hiyo channel ya Sir Wilson kwa sababu kuna mambo mazuri sana ambayo yanaendelea, na namba zetu za simu ni 0754 00 19 19. Kwenye WhatsApp pia unaweza ukanipata. Ukipiga simu inawezekana isipatikane, lakini WhatsApp utanipata. Tuma message utajibiwa. Kuwa serious, tutakuhudumia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Shalom, shalom.